Kwa hiyo nimeona nianze kutoa sirisiri kwa sababu kuna vijana wenzangu mpo hapa. Kama hutaelewa logic hii ya kawaida, wewe ni kizazi ambaye uko mbioni kutoweka. Utaendelea kumiliki simu ya 800,000 huku unalala nyumbani, unamtazama baba yako na TV na unaona sifa kwa kuchati kwenye simu ya 800,000, wakati kuna mtu ana mtaji wa 500,000 na ni winga pale Kariakoo. Kwa hiyo ukiendelea kuiangalia degree yako katika perspective kwamba wewe huruhusiwi kufanya kitu fulani, lazima ujue kila kitu kikubwa kilianza kwenye kidogo. Wasomi wenzangu, ondoeni aibu, vunjeni mipaka ya aibu, mkafanye biashara kwa mitaji ya kawaida, ili mwishoni muweze kuja kusimulia mlianza kwenye udongo, kwenye mavumbi, kwenye kifusi, na sasa mmechomoza kuja kuwa matajiri. Baba anauza uduvi. Uduvi nafikiri mnaufahamu, ni vile vidagadaga fulani. Yuko ana raha kabisa kutembeza uduvi ambao anapata shilingi 2,000. Jioni akalipe kodi ya nyumba, jioni akalipe umeme. Lazima kama mwanaume uwe na hatua kubwa za kufikiri. Don't take issues simple. Dar es Salaam ni mahali ambapo watu wanafanya vitu simple, simple tu. Alafu jambo likiharibika, rais huyu bwana, rais maisha magumu sana rais huyu baada ya kuingia. Wewe uliwahi kuwa na shingapi kabla rais? Uliwahi kuwa na shingapi? Kwenye serikali ya Magufuli watu walalamika, serikali ya Kikwete watu walalamika, serikali ya Nyerere watu walalamika. Lakini angalieni mkoa wa Dar es Salaam, una nyumba ngapi? Wangapi wanamiliki nyumba Dar es Salaam? Kama wako milioni 2 wanaomiliki nyumba, mkoa wa Dar es Salaam na watu milioni 5. Kwa nini wewe usiwe sehemu ya watu milioni 2? Kwa hiyo tuache malalamiko yasiyotija, kwa sababu unapojilalamisha mara zote inakupa usugu wa kuiona ile changamoto kama vile ni sehemu ya maisha yako, lakini kumbe unamkaribisha shetani.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Home of Positive Vibes.